Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Fanya unachoweza, Mungu atafanya usichoweza. Tunaendeleza huu ujumbe wetu. Mungu ametaka tupite kwenye ujumbe wajibu, unachoweza kukifanya chenye wajibu kwako. Mungu naye anafanya usichokiweza. Kwa hiyo wewe usiende kwenda kufanya kitu ambacho hakikuhusu kukifanya. Kinachomhusu Mungu mwachie Mungu. Nani watu wa Mungu? Mungu kazi yake ni kufanya miujiza, ndio kazi ya Mungu. Mungu kazi yake iliyo kubwa kwa wanadamu ni kuwaponya, ni kuwafungua na hivyo vifungo nayo mateso, ndio kazi yake Mungu. Mungu kazi yake ni kufanya miujiza. Sisi kazi yetu ni kumtafuta yeye huyu Mungu mtenda miujiza kwa bidii. Anitafutaye kwa bidii ataniona. Kwa hiyo Mungu ili afanye kitu kwako, yeye anachosubiri, anataka kuona bidii ulionayo ya kumtafuta yeye. Lugha rahisi, manake Mungu kuonekana kwake kuna gharama. Jitoe. Jitoe. Hii ni siri. Mimi ni mtume. Wengi watahoji kwa nini anafundisha hivi. Nimeambiwa nifundishe. Anenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Yule ndo anayekujua, ndo anayekufahamu. Kwa kuwa yeye ni Roho, ili aweze kujidhihirisha katikati yako mwenye uhitaji, lazima awepo mwanadamu. Mimi kama mwanadamu nimeridhiwa niweko mahali hapo kwa ajili yako. Sikiliza kwa makini, kuwa mtii, fuata maelekezo. Kanisa linashindwa kutoka hapa lilipo ni kwa sababu alifuati maelekezo. Ndio maana inafika sehemu watu wanahoji, tuambie ni kifungu gani kwenye Biblia kinachosema hayo unayoyasema? Kwa sababu tunataka kuingilia kazi ya Mungu kuliko kufanya yale yanayotuhusu sisi. Mungu kazi yake ni kufanya miujiza. Mungu kazi yake ni kukufungua wewe. Tunaona wakati wa Lazaro Mungu alitenda muujiza, alimfufua nani? Lazaro. Lazaro alitoka kaburini. Lakini alivyotoka kaburini alikutwa ana sanda miguuni na mikononi na leso usoni. Lakini huyu Mungu alivyoona hayo muujiza aliyotenda, yeye aliagiza sasa wajibu, mfungueni Lazaro aende zake. Mungu ameshamaliza kazi yake.
Umepata neema ya uokovu, kumjua Mungu wa kweli. Kinachofuata, tafuta kwa bidii. Tusisahau Mungu ni ufahamu. Na mimi niko mara hapa kwa ajili ya kuachilia ufahamu kwako. Neno la Mungu linasema siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Siri ya Bwana. Kumcha Mungu ni wale ambao wamejitoa na gharama kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kuna siri kubwa. Kwa mimi leo nakushangaa unaposema hayo unaoyafundisha, hayo mafunuo unaotuletea yako kwenye Biblia sehemu gani? Neno la Mungu linasema siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Kwa hao wamchao ndio kuna siri ya nani? Ya Bwana. Kama wewe sio mcha Mungu katika roho na kweli, sio mtakatifu, yani wewe utakuwa kila siku unabishia tu. Siri ya Bwana iko kwao hao wamchao, wale waliojitoa kumlilia Mungu na kumtafuta Mungu. Kuna matokeo manake. Hacha majungu, hacha malalamiko. Wenzio amefunguliwa, amejitoa. Madhabahu ndio hii. Mnapishana hapa hapa kila ibada. Mimi mtume, mbona nilivunja na madhabahu hakuna matokeo? Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Mimi nashangaa mtume, wako wengine hapa ni ukiangalia hata tabia zao ni chafu. Kumbe wewe unakuja hapa kwa kuangalia tabia chafu za wenzio. Badala ya wewe kujiungamanisha katika roho na kweli, ukilia ukigaragara hapa, wewe unaangalia tabia za watu wamevaeje, sio watii huko hapa. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao, wanaomtafuta kwa juhudi, kwa bidii. Kwa watu wa Mungu tunafundishwa na kuelekezwa kwamba kumbe ili Mungu atende kitu kwetu ni lazima tujitoe. Kuna gharama watu wa Mungu. Sivione vya elea vimeundwa. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Lakini nikataka kujifunza, kumbe una uwezo wa kujibadili tu kwamba mimi leo nikaitwa nabii. Biblia ni nzito sana. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Mimi wakati naagana nao nilisema hakuna lisiyowezekana kwake Mungu, kama wewe umekuwa umeamua kuwa mtume. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Kumbukeni ujumbe wetu uliposimama. Fanya unachoweza, kinachokuhusu kwa nafasi yako. Mungu naye atafanya kile ambacho yeye ni wajibu yake kama Mungu. Mungu ana sehemu yake ya kufanya na sisi tuna sehemu zetu za kufanya. Manake Mungu ni wa kanuni na ni wa mifumo, sio wa maingiliano.
Wewe umekuja hapa, kazi yako ni kuomba. Kazi yako ni kutakasa moyo. Ndio kazi yako. Kwa hiyo Mungu kwa ufupi anachungulia mioyo yetu. Ujumbe wa leo, kama ufahamu wako umefungwa, hutanielewa. Hilo naomba niwaambie. Umebeba vitu vingi. Mungu kazi yake ni kufanya miujiza. Sisi kazi yetu ni kumtafuta yeye huyu Mungu mtenda miujiza, mtenda makuu wa urejeo kwa bidii. Kwa bidii ndio kazi yetu sisi. Omba, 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 omba. Maombi ya namna gani? Ni nini ambacho unatakiwa kisimame na ukifuate kwako ili Mungu afanye kitu kwako? Kama kazi yako ni kutoa matoleo kwenye kazi ya Mungu, fanya. Fanya. Mungu anaweza kanena nawe kwamba huu mwezi fanya mifungo. Lengo na kusudi, kuna kitu nataka nikifanye kwako. Wewe Mungu amekwambia funga, wewe hujafunga, hilo unaenda kumlilia yeye. Haya yote nayasema hatuna matokeo ni kwa sababu nafasi zetu hatuzionyeshi. Naomba mnielewe vizuri. Huyu mama hapa amesema yeye amesikia sauti katika ushuhuda wake wa namna Mungu matendo makuu aliyoyafanya ya uponyaji kwa mume wake. Anashuhudiwa kwamba anatakiwa kutoa nini? Sadaka. Ni yeye anasema, anashuhudiwa, amesikia sauti. Yaani manake wakati anamlilia Mungu, Mungu akamwambia mimi siwezi nikakuponya saizi mpaka na wewe ukasimame kwa nafasi yako. Nafasi yake ni nafasi gani? Anatakiwa kutoa sadaka. Sasa wengi Mungu anakuambia fanya hiki, wewe ufanye hilo, unamlilia. Kwa adui wa maisha yako atakachokifanya, ataweka uzito wa kutotii ile sauti ya utoaji wa sadaka. Mungu ana uwezo wa kuagiza. Tuachane na hizi injili mnazoziona. Mimi ninaposema nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo, nimesikia sauti, nimeagizwa nije nifanye hicho. Lakini mwingine anasema ni wapi ambapo unasikia kuna kuvunja madhabahu? Ni Biblia ipi? Mimi leo hii Mungu ameniagiza niwatoe kwenye koo za kwenu, muingie kwenye ukoo mpya uliobarikiwa wa Mwansasu, ili uweze kubarikiwa. Wewe hutaki. Na wengine wanasimama wanahoji, ni andiko gani linaloelezea kwamba wewe mtume au mchungaji, nabii katika huduma tano una uwezo wa kuwatoa watu kutoka kwenye jina la ukoo fulani kuingia kwenye jina la ukoo fulani? Neno la Mungu linasema siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Ndiko kuna siri ya Bwana. Mmoja akajaribu kwenda mbali kwamba tulichoshuhudia kwenye Biblia kilichopo, watu walibadilishwa majina yao ya kawaida. Ufahamu wake ulipofikia, kwa sababu yeye hana bidii ya kumtafuta nani? Mungu, ili Mungu akaseme naye yaliyo mengi. Watu wa Mungu, huzuni na kilio na masikitiko kwenye kanisa ni kwamba tunaishi kama maji kwenye chupa. Kuna neno la Mungu ndani ya Biblia na kuna neno la Biblia ndani ya Biblia. Ndani ya hii Biblia kuna vitu unaweza ukapewa, kuna vitu unaweza ukanyimwa Ni kwa sababu wewe huna bidii ya kumtafuta nani? Mungu. Mmoja alienda mbali sana, utuonyesha andiko. Mimi roho wa kweli alichosema nijibu tu, mimi ni mtume, nimetumwa kusema. Kama utapokea, pokea. Usipopokea, acha. Kwa nini? Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Ili neno linaelezea kuna neno moja lipo linasema chuo cha Isaya. Chuo cha Isaya. Alafu yule ambaye anahoji kwamba hayo umeyapata wapi, kwenye maandiko yako sehemu gani, nikashangaa sana akiwaelekeza wanaosikiliza Homina Gospel Radio kwamba Isaya yeye alipata elimu ya kiungu kwenye vyuo ambavyo alikuwa navyo yeye Isaya. Dorcas naye akasema poa mwanangu da hoi. Chuo cha Isaya ni mafunuo ya Isaya, kwa sababu alimcha Mungu, aliongea na nani? Na Mungu. Yale ambayo aliyofunuliwa Isaya leo tunayaambia ni chuo cha nani? Sio chuo jengo. Lakini huyo mtu akipiga sana simu, mwerevu sana kwenye redio yenu. Chuo cha Isaya. Tunajifunza kulingana na mafunuo ya mtumishi, namna alivyofunuliwa na Mungu. Leo tunayaunganisha, kinakuwa ni chuo, sio chuo jengo. Unasikia? Make mnashindwa kuwaambia watu. Mnamaliza sadaka za wanaomina bwana, ndio wanaolipia kipindi pale. Alafu sadaka za wanaomina zinaenda kuwagharimu tena wanaomina. Chuo cha Nabii Isaya. Chuo cha Nabii Isaya sio jengo, ni mafunuo ambayo Isaya alifunuliwa na Mungu akayaachilia ili muweze kujifunza. Kwa lugha rahisi kinaitwa chuo, lakini sio chuo jengo kama yule mchungaji wako alivyosema. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Mungu kazi yake, watu wa Mungu, ni kututendea yaliyo mema. Sisi ndio kazi yake Mungu. Lakini hayo yaliyo mema ili yafunuliwe kwetu sisi, twapaswa tufanye nini? Kila mtu jitahidi sana kusimama kwa nafasi yako. Ukiweza kusimama kwa nafasi yako, utaona sana Mungu akinena mengi pamoja na wewe. Mungu kazi yake, watu wa Mungu, ni kufanya hayo. Sisi kazi yetu ni kumtafuta kwa bidii, kwa maombi, kutoa matoleo mbalimbali au kufunga na kulitafakari neno. Ndani ya kulitafakari neno kuna Roho wa kweli anaenda kukufunulia kwenye neno la Mungu ndani ya Biblia. Chuo cha Nabii Isaya sio chuo jengo. Hilo lidake hilo.
Mithali 8:18. Mithali 8. Nataka tujifunze tuone wajibu. Wajibu wako ni nini wewe unapofika kwenye hii madhabahu? Kuna wajibu wako wewe au wajibu wake Mungu? Mithali 8. Mithali 8. Mithali 8:18. Mithali 8:18. Neno la Mungu linasema, Mithali 8:18, neno la Mungu linasema hivi: utajiri na heshima ziko kwangu, sio mimi Mwansasu. Ni Mungu anaongea na wewe. Unahangaika kwenda kutafuta utajiri kwa waganga wa kienyeji, unaenda kutafuta utajiri kwenye kutambika. Mungu anakukumbusha, anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam, na utajiri udumuo na haki pia. Wajibu wako ni nini? Ndani ya kutafuta kufanikiwa kwa Mungu kuna maagizo ya kupasayo kuyafanya. Haya yote Roho wa kweli leo anajifunua ni kwa sababu kanisa ufahamu ni mdogo. Watu wanasema kila kitu kilikwisha wapi? Ndio maana ni maskini kanisa. Wewe unataka utajiri kwa Mungu hata kazi ufanye. Kulima mlimi, wewe ni mchungaji tu, wewe ni porojo porojo tu. Kazi hakuna, hakuna. Hakuna. Tufanye kazi. Mungu alisema anabariki kazi za mikono ya walio wake. Wewe unataka ubarikiwe wakati huna mahara. Lugha rahisi, huna kinachofanya uingize. Utaingiza kitoke wapi? Muujiza. Lakini mimi ninaposimama ni pale tu wajibu na nafasi. Wengi tunashindwa kumwona Mungu katika uhitaji wetu ni kwa sababu hatusimami kwa nafasi yetu. Mungu amesema huu msimu tujenge nyumba yake ili aweze kutubariki. Watu wako nje ya mfumo na maelekezo ya Mungu, lakini kila siku wanakuja hapa wanamlilia Mungu. Watu wa Mungu, mimi napita tu. Fanya unachoweza, Mungu naye atafanya usichokiweza. Nafasi. Mambo ya kusema kila kitu kilikwisha msalabani, tutaishia hivi hivi.
Mambo ya kuulizana kwamba ni wapi kwenye Biblia wameandika, tutaendelea kukaa hivi. Ni kwa sababu hatuna mahusiano mazuri na Mungu. Watu mko hapa kumsikia Mungu. Mungu, watu wa Mungu hawezi kufanya sehemu yetu, wala sisi hatutaweza kufanya sehemu ya Mungu. Kumbukeni, ujumbe unaposimama ni kwamba Mungu aliyenituma yeye ni ufahamu. Manake leo napandikiza ufahamu ndani mwako kwamba kile ambacho kimekusumbua miaka mingi na muda mrefu kilikuwa hakionekani, kuanzia hii leo hii unatakiwa sasa Mungu ajidhihirishe. Kwa nini? Umetambua nafasi yako. Mwambie jirani yako, tambua nafasi yako. Mwambie tena. Anasemaje? Ametambua nafasi yake. Ni ipi nafasi uliyotambua? Muulize, umetambua ipi mwenzangu? Na Imekuwa? Imekuwa? Mimi ni mtume, nimetumwa nilete ujumbe. Nafasi yako ni kupokea na kuufanyia kazi wa ujumbe. Ukiudharau ujumbe wangu mimi kama mtume, utabaki hivyo hivyo. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa kitabu cha nabii Isaya. Chuo cha nabii nani? Kwa hiyo tunajifunza chuo kwa lugha rahisi ni kitabu, na kitabu ni maneno, ni mafunuo halisi yaliyoko ndani. Unajua wengi hawajui Biblia ni nini. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Kitabu chochote, mwalimu leo alikwambia leo. Soma hizo huduma. Unasikia? Ukichukua vitabu, hata vitabu vingine vyovyote vile, ukivikusanya kwa pamoja kwa lugha ya huko ilikotoka hiyo, hicho kitabu kitaitwa Biblia. Kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo ukichukua magazeti ya Sani, Udaku, sijui na nini, ukachanganya kwa lugha ya kule tunaita nini? Biblia. Utasikia muongo yule mtu. Mimi nimetumwa nikwambie. Kama vile ulivyofundishwa wewe huko kwamba chuo cha nabii Isaya ni jengo ambalo Isaya alisomea kwenye chuo. Si ndio ulivyofundishwa wewe? Si ndio ulivyofundishwa au? Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua, akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari iliyo njema. Kile chuo cha nabii Isaya kilibeba ujumbe. Mungu hawezi kufanya sehemu yetu, wala sisi hatutaweza kufanya sehemu ya Mungu. Neno la Mungu linasema siri ya Bwana iko kwa hao wamchao, wamtafutao kwa bidii, hao ndio watakaomuona. Mimi ni mtume, nimetumwa nilete ujumbe wa leo. Ukitaka Mungu afanye kitu kipya kwako, simama kwa nafasi yako.
Toa sadaka kwa ajili ya kujenga mahali pa kuabudia, kuna kubarikiwa. Kwa kama wewe utasubiri ubarikiwe, ubarikiwe wakati wewe hujasimama kwenye nafasi yako, da, mwisho wake utasema chuo cha Nabii Isaya ni jengo ambalo liko makao makuu Dodoma. Kisa kwenye Biblia pameandikwa chuo cha nabii nani? Fanya unachoweza, Mungu atafanya usichoweza. Mungu kazi yake ni kufanya yaliyo makuu kwetu. Sisi kazi yetu ni kumtafuta kwa bidii, kwa maombi, kutoa sadaka na kufunga mifungo. Leo hii nakuponya ni kwa sababu nafunga mifungo. Namalizia stori ya wale wachungaji walisema sisi hatutaweza kufunga kama wewe. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako shika neno. Mwambie tena, na ukalitendee kazi, na ukalitendee kazi. Amina. Watu wa Mungu tusimame.